Wafalme wa Pili sura ya 4 ule mstari wa 8, Biblia inasema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au nini basi? Au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe, atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, raha bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba huo mwakani kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Chukua kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mstari wa 21. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali mletee mtu mmoja watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Mwanao wa mwezi sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo. Kuambia mwambie mwenzako usinipunguzie mwendo. Mwambie usinipunguzie mwendo. Halo? Kwenye imani ni wa kupunguza mwendo, si unajua eh? Mstari wa 25 Biblia inasema basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki. Akamwambia, ujambo mume wako ajambo, mtoto ajambo? Akajibu, hawajambo. Na alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ni mchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu, mimi sikusema usinidanganye? Kwa sura nzima, ila nataka tufafanue ili tuingie kwenye maombi. Sema amen. Biblia tuliyosoma, mwanamke mmoja huyu Mshunami. Huyu Mshunami alikuwa ni mtu mwenye cheo, maana yake alikuwa anafanya kazi serikalini, alikuwa mwajiriwa, yawezekana alikuwa ni afisa, yawezekana alikuwa ni mkurugenzi. Lakini pamoja na cheo alichokuwa nacho, alikuwa ni tasa, alikuwa na mtoto. Na siku moja Elisha kwenye harakati zake za kuhubiri Injili, Elisha alikuwa anapita kwenye ile nyumba. Alipokuwa anapita anarudi jioni, yule mama akaona, akamwambia mume wake, lazima tumshurutishe huyu mtu, maana yake tumlazimishe aje ale chakula. Nataka nikwambie wewe unayenisikia asubuhi ya leo, hata unayenisikia Kupitia YouTube au popote pale. Unapotafuta majibu kwa Mungu, ni lazima uyatafute kwa nguvu. Unapoamua kumtafuta Mungu, tumia nguvu zako zote na mbinu zote kuhakikisha unampata Mungu. Huyu mama akawa anamkaribisha Elisha aje ale chakula nyumbani mwake. Elisha alikataa, lakini akakubali. Alipokubali, Biblia inasema kwa kadri siku zilivyokuwa zinaenda, tumtengenezee chumba tu, tumwandalie, tuweke meza, tuweke taa, tuweke kila kitu na kitanda, ili akiwa anatoka wanakuja kulala mahali hapo. Vile na Elisha akawa analala mahali pale. Lakini baada ya kumaliza muda wao, Biblia inasema Elisha akamwagiza Gehazi msaidizi wake, kamuuliza huyu mama ana shida gani? Maana tumekaa kwake ametutunza. Sema amen. Wewe unayenisikia popote ulipotoka au unayenisikia popote unaposali, kuwa na moyo wa kujali watumishi wa Mungu, kwa sababu unapomjali mtumishi wa Mungu unamjali Mungu mwenyewe. Unapomkarimu mtumishi wa Mungu unamkarimu Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu hatumuoni, ila Mungu ameweka watu wanaosimama kwa niaba yake. Biblia inasema yule mama Elisha akasema, kama ni mtumwa, kama ni mfanyakazi wa mfalme, tuambie tukuombee ruhusa kwa mfalme ili upate kibali. Mama akasema, hapana, hapa mimi napokaa ni kwangu, sina shida yoyote, cheo ninacho, kila kitu ninacho, ila mimi ni tasa, sina mtoto. Na Biblia inasema mume wake alikuwa ameshakuwa mzee. Maana yake uwezekano kwa akili za kibinadamu kupata mtoto ilikuwa ni ngumu. Lakini Elisha akatamka akasema, majira kama haya mwaka kesho utakumbatia mtoto. Yule mama akapata mimba, akazaa mtoto na mtoto akakua. Kwa sababu walikuwa ni watu waliokuwa wanajishughulisha, wako na mashamba. Siku moja wakiwa shambani kule wanalima, mtoto alikuwa na baba yake, akaanza kusema kichwa changu, kichwa changu. Baba anaumia kichwa, anaumwa. Ghafla yule mtoto akapelekwa kwa mama yake na yule mtoto akafariki. Nataka nizungumze ujumbe unaosema kinachopatikana kwa Mungu kinalindwa na Mungu. Hello? Utakachokipata kwa nguvu ya maombi ya kimungu kinalindwa na Mungu mwenyewe, wala wewe usisumbuke. Ukipata kazi kwa maombi italindwa kwa maombi. Hata ikitokea vita ya kutaka kufukuzwa, hautafukuzwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tatizo ni kwamba walio wengi unakuta amepata kitu, ila unaweza ukadhani ni Mungu kafanya, ila kumbe ni ujanja wake. Sasa kilichopatikana kwa njia za panya, Mungu hahusiki. Hello? Huyo mume uliyempata, ulimpata ni maombi au ulimwekea limbwata? Sisi nyumbani kuna dawa inaitwa mnyoshe. Chukua ile dawa, ananyoka. Hata ukimwambia nilambe vidole anavilamba. Hata ukimwambia inama nikuchape vibao anainama. Sasa walio wengi wako wanapata vitu kwa upande wa pili, hivyo vitu vikishageuka ndo wanakuja kwa Mungu. Ila nakushauri wewe unayenisikia, ukitaka vitu vyako viwe vya kudumu, hakikisha kila kitu unachokipata kimetokana na Mungu. Sawa eh? Sawa eh? Huyu mama alipata mtoto kutoka kwa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu. Mtoto akafa. Mama akafunga safari akamwendea. Alipofika akamlaumu. Akasema, nilikwambia usiniambie uongo, ona sasa mtoto amekufa. Elisha akatuma kijana wake Gehazi. Akamwambia, nenda ukamwamshe mtoto. Kwa sababu alimlaza kwenye kitanda cha Elisha. Japokuwa alikuwa anamlaumu, lakini yule mama alikuwa bado anakaa. Na hapa ndipo tunapotofautiana. Unapokutana na shida, sehemu ya kwanza kukimbilia ni wapi? Halo? Kwa sababu mimi wakati naokoka, sisi tulikuwa tunapata matatizo. Of course tulikuwa na dini yetu. Mimi nilikuwa na dini yangu, dhehebu langu, siwezi kulisema.
Kwa hiyo tulipokuwa tunapata shida, cha kwanza tu ni mganga. Sisi mimi mpaka nakuwa nasoma mpaka kidato cha nne nilikuwa sijawahi kuona mganga nyumbani, wala nilikuwa sijawahi kanyaga kwa mganga. Ila ile roho ya waganga ilipoanza ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo tulipokuwa tunaamka vibaya, sangoma yuko pale. Bwana asifiwe sana. Kuzwa shule kapewa suspension, nenda ukamfuate mzee. Sasa mzee alipokuwa mkali nifanyaje? Kuna jamaa tulikuwa tunamfahamu alikuwa anaitwa Royce. Nikapita kwa Royce pale. Kapiga manyanga na mbwembwe zao. Sio unajua mganga na mbwembwe, ili akutoze hela lazima afanye mbwembwe akuogopeshe. Akasema sasa mwanangu, una shilingi ngapi? Nikamwambia nilikuwa nimebaki na 3000. Ni mwanafunzi nakaa na hostel. Weka 3000. Nenda wala babako atakufanya chochote. Ila usiongee njia nzima. Nilitembea kutoka kama hapa mpaka Gongo la Mboto. Narudi nyumbani. Nimefika pale nyumbani, nimewaeleza ukweli na uongo. Mzee akasema hilo tatizo dogo. Kwa sababu nilikutwa nimeunganisha umeme, nimefanya wiring mwenyewe chumbani na chaji simu za wanafunzi. Wakasema utaunguza shule. Kwa hiyo vifaa vilivyokuwa vimeharibika haribika kipindi cha nyuma nikawekewa mimi. Akasema mganga amenisaidia. Mzee katulia. Akamtuma rafiki yake ambaye alikuwa karibu na shule kule. Tukaenda. Rafiki yake aliposema akamwambia mzee, mwalimu, babangu ni mwalimu mstaafu. Mambo ni magumu. Natakiwa uje na 80,000. 80,000 ya 2000 na ni kubwa. Mzee alikuja alinichapa fimbo kama 5. Kwa hiyo dawa ya mganga haikufanya nini? Haikufanya kazi. Kwa hiyo watu walio wengi wanapokutana na shida, ndio maana Mungu ni mvumilivu sana. Anatuvumilia mno. Sijui ni wewe au ni nani, wewe ila wewe unayesikia. Kumbuka ulikopita huko kwa waganga. Walio wengi kuja kwa Mungu tayari wameshatembea, imeshindikana. Kwa hiyo Mungu anafanya kuwa chaguo la mwisho. Na ndio maana ukiona mambo hayafunguki kwa haraka, kuwa mvumilivu. Kwa sababu Mungu wakati mwingine ana sababu. Sema amen. Unaombewa sana wapi? Kuwa mvumilivu. Wakati mwingine Mungu bado anauangalia moyo wako, je, huyu ni wa kwangu au ataichagua njia nyingine? Unaelewa vizuri? Wangapi mlishai kwenda kwa waganga? Huo ni kweli. Bwana asifiwe. Ulipoona mambo yamekuwa magumu ukasema wacha nimkimbilie nani? Yesu. Sema amen. Sasa nakushauri kwa sababu tayari umeshamkimbilia Yesu. Chochote kitakachokutokea Mungu awe wa kwanza kumshirikisha. Hata kabla ya ndugu yako wewe mwambie Mungu kwanza. Ikiwezekana mtafute mtumishi wa Mungu naye mwamini, mwambie nimetokewa na shida moja. Huyu mama alipoona mtoto apumui tena, akamlaza kitandani, lakini hatua ya pili akamwambia mume wake, nataka nikamwone mtu wa Mungu. Sema amen. Wala kumpeleka hospitali. Imani kubwa sana. Ile ingekuwa ni wewe amedondoka mtoto, si unamkimbiza hospitali? Kwa sababu pia na majirani na wao waga wana ushauri wao. Wewe wai, hii inawezekana kifafa au ni pressure au ni nini, peleka hospitali. Ila akamwendea Elisha, nilisema mbona umenidanganya? Elisha akatuma Gehazi, Gehazi akaomba wapi? Kaweka fimbo. Elisha alikuwa na fimbo, akaweka fimbo juu, wapi? Kashindikana. Elisha mwenyewe akaenda, mtoto amelala, akapanda kitandani kwa sababu ni vitanda vya double decker. Akapanda juu Elisha, akamlalia mtoto, akachukua mdomo wake kaweka kwenye mdomo wa mtoto, akachukua pua akaweka pale. Dakika moja mtoto kapata joto, kapiga chafya, mtoto akafufuka. Ninachotaka niseme, Mungu hawezi kukupa kitu alafu akakunyang'anya kama unamwamini. Na ndio maana Biblia inasema baraka za Mungu hazina majuto. Mungu akishakubariki amekubariki, akishakupa amekupa. Ila gharama kubwa ni namna ya kumtafuta ili akupatie, ni namna ya kuaminiwa. Mungu akishakuamini ndugu yangu, ni raha tupu. Sawa? Yaani ni raha tupu. Mimi kuna watu wananipigia hata siwajui, mchungaji anatoa fungu la kumi. Simjui. Simjui, sijai kumuona. Ila anawiwa. Bwana asifiwe sana. Kilichopatikana kwa Mungu Hilo hitaji ulilonalo lipatikane kwa njia ya kimungu. Usilazimishe. Sawa eh? Ndio maana walio wengi wengine mpo kwenye ndoa zinawasumbua kwa sababu kuna namna ulicheza faulu. Ukicheza faulu mbeleni panakusubiri, utateseka. Unatafuta mtaji, unamfanyia mtu kazi, unamwibia, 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 wewe unasema niko na save, au save, unajiua mwenyewe. Unamwibia, unaweka, unamwibia, unaweka, mwisho wa siku unafungua biashara yako, inakwenda inakufa. Ikishakufa maana yake havikupatikana kwa Mungu na vijalindwa na Mungu. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Muombe Mungu akupe kilicho cha kwake. Baada ya kupata kilicho cha kwake mwenyewe anakilinda. Mtaji, hakikisha ni Mungu ndiye amehusika kukupa mtaji. Usiongwe. Okay? Kama ni binti mwanamke usiongwe. Ukiongwa kuna shida mbeleni. Havitadumu. Sijui kama naongea na mtu hapa. Sijui kama naongea na mtu. Unatafuta mtaji, usidhurumu. Ukidhurumu ipo siku mtaji utaisha. Na utakavyoondoka utajua. Kilichopatikana kwa nguvu za Mungu kinalindwa na Mungu. Ndio maana mimi nina uhakika kwenye hii madhabahu Mungu ndiye ameisimika. Hapa hatuondoki. Sema amen. Yaani hapa hatuondoki. Kwa nini? Mungu ndiye amekusudi. Mungu hajawahi kuhama. Akiweka makao ameweka. Ndio maana kipindi fulani nimetoka kwa rafiki yangu huko Dar es Salaam huko. Yule rafiki yangu ambaye yuko kwenye nguvu za kichawi mpaka leo. Aliponipa ile hela, nilipofika kijijini kwetu, no, nilipofika wilaya jirani na nyumbani nilipokuwa nachunga, ile hela nikanunua mitumbwi, nikanunua mtumbwi, nikanunua mitego ya samaki, kwa sababu mpaka leo nina eneo karibia na ziwa. Hiyo eneo ni la kanisa. Ipo siku nitakwenda kuweka kanisa la kwangu. Kwa sababu ziwani kuna watu wengi sana wanamtaka Mungu. Hata picha ninazo ambazo nilikuwa nazipiga nikiwa nahudumia watu. Yaani walikuwa wanajaa kama hivi mara 20. Wanajaa, hatuna kiti, hatuna speaker, ila watu wanapona. Sasa nikaanzisha mradi wa kuvua samaki. Kumbe zile alizonipa jamani za kishetani. Mimi napata naziombea, eti natoa fungu la 10, najidanganya. Kumbe hazikupatikana kwa nani? Kwa Mungu. Sema amen. Nimekusanya zimekuwa nyingi. Nikasema sasa ngoja ninunue mitego mikubwa. Nikanunua. Mitego hiyo ilifanya kazi siku moja tu. Siku moja jamaa alipovua anasema rudi mitego hakuikuta. Ndio story ya kuvua ikawa imeishia pale. Pesa yote ikafia pale, mtumbwi ikauza bei ndogo. Ndio kuja kugundua kwamba kumbe jamaa pesa alizonipa zilikuwa za kishetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima tumsii Mungu atupe vitu kutoka kwake. Uponyaji utakaoupata kama umetokana na Mungu utadumu. Ndio maana niko mahali hapa nikwambie, nimekutana na watu wengi hapa wanasema nimesali sehemu fulani. Niliombewa, nilipoombewa nikapona, nilipohama mchungaji aliniambia tutaona na ugonjwa ukanirudia. Ukishaona hivyo, hiyo madhabahu sio ya kimungu. Sawa? Yaani madhabahu ya Mungu ukishapona hata ukiondoka ni shauri yako, lakini Mungu anathibitisha uponyaji wake. Na ni washauri kwa sababu jana nilikuwa na yule mchungaji, sasa hivi ni mchungaji yule ambaye alikuja Jumapili na familia yake Wasinza. Alhamisi atakuwepo hapa, atakuwa na rekodi na wanakwaya. Sasa kuna mtu mmoja alikuja, sasa hivi ni mchungaji na kama mwezi. Siku moja mtu amekuja pale kuhudumiwa na matatizo. Anasali kwa mtumishi fulani fulani maarufu. Yule mtumishi anachokifanya akikuona, akishakuangalia hivi, anaona huyu nyota ana nyota kali na ngao. Nyota yake ni kali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitakachopata lazima akutoe kafara tu. Ndio maana kuna watu wengi wamekufa kwenye vituo vya maombezi. Kweli uongo? Wengine hawafi kifo cha kawaida, wametolewa kafara. Ndio maana mimi kuna mtu nilimshauri akasema kuliko kutangatanga bora ubaki kwenye dini yako utulie. La sivyo unaweza ukafa kabla ya wakati.
Unaweza ukaenda kutatua tatizo ukazoa nini? Kuna mchungaji nyota kali. Naichukua kuitumia. Au anakuchukua kabisa msukule. Unakuwa unaita watu kwenye ulimwengu wa roho. Ndugu zako wa wazani umekufa, wewe uko unaita watu madhabahu. Kanisa linajaa, kumbe tu kuna msukule mmoja unaita watu. Njoo, njoo. Unashangaa unavutwa. Mama yake na huyo jamaa siku moja amepita kwa mtumishi mmoja wakati wa sadaka, akasema sadaka fulani. Amepewa hela aende hospitali na anaumwa kabisa, anasikia ni malaria. 27,000. Akashangaa tu amechukua 27 ametoa yote. Nimetoaje hii hela? Ameshaitoa. Sadaka ya kujiua lete. Sadaka ya kujiteketeza zote na nauli. Utajua unatembeaje wewe, ushauri yako kama unarudi Kibamba nenda Kibamba kwa mguu. Hakuna imani ya namna hiyo. Mungu wetu ni Mungu. Labda Mungu mwenyewe aseme moyoni mwako. Sawa? Mungu ndiye anajua. Mungu akishasema fanya, fanya. Yeye anajua, lakini si kwa kulazimishwa. Sawa Joseph? Si kwa kulazimishwa. Ambacho Mungu ameamua kitoa. Na ndio maana sadaka ya kweli kila siku nakwambia ile inayotoka wapi?
Moyoni.
Hata mimi ni simu ndio nakusumbua, lete sadaka. Ukiniuliza shilingi ngapi nakwambia mimi majibu sina. Sasa nikakwambia shilingi ngapi? Ila moyo wako ukaseme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi mnanielewa? Muulize mwenzako, ulicho nacho umepewa na Mungu, umekipata kwa Mungu? Naweza kuchunguzana hapa ni hatari. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimalize. Dada mmoja, ndio maana kwenye ushirikina wanaenda kwa miguu yote miwili. Sawa? Hakuna akiingia ameingia. Akimpa masharti anafuata. Hata wewe ukija kwa mtumishi wa Mungu akwambia fanya, wewe fanya. Dada mmoja walikuwa wanagombania mwanaume. Huyo baba mwaya mmoja bae hapa hapa Dar es Salaam, ambaye alikuwa ni katibu wa fedha sijui na nini, hizo siwezi kusema ni lini. Yule dada alikuwa anafanya kazi baa kutoka Arusha Manyara, sikumbuki. Akaenda kwa mganga. Mganga akamwambia nenda kwenye makaburi ya Serengeti. Mnayafahamu makaburi ya Serengeti? Mnafahamu? Makaburi mengi. Akamwambia nenda kaburi moja wapo, lala mpaka asubuhi. Dawa utamkamata huyu mwanaume hatochomoka. Akaenda akalala yule dada. Kuanzia saa 2 mpaka saa 11 ndo anatoka. Sasa akawa anamuuliza ulipata usingizi? Akasema tena nilala usingizi mzuri sana. Nikuja kushtushwa tu. Alikuja kushtushwa saa 11, mtu akamwambia wewe unafanya nini hapa? Ndio akakurupuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa yule dada kweli akamkamata mume wa mtu akamweka hapa na akamudu vizuri sana. Kama mabinti wale wanavyofanya. Kama ni binti hujaolewa, usitamani mume wa mtu. Hello?
Amen.
Waswahili wanasema mume wa mtu ni sumu. Muache muogope. Ndio maana ujue sio halali, ndio maana unatumia nguvu kubwa ya kuroga ili upate, kwa sababu sio wa kwako. Na wewe naye nisikia, kama umeshika mume wa mtu, nenda umwachilie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kabla hujarogwa, mke wako akienda kukuroga uchawi unakukamata. Hata kama unakuja kwenye maombi tena ndio utakukamata, utaparalyze, utakufa. Sasa yule binti amekaa muda, amekaa muda. Ikafika sehemu yule baba akamwambia kuanzia sasa usione unafanya kazi za baba. Mimi siwezi najishughulisha. Akamwambia unataka shilingi ngapi? Yule binti akamwambia nataka 600,000 kila wiki. Yule baba akawa anatoa 600,000 kila wiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatoa 600,000, anatoa 600,000. Sasa yule binti kwa sababu ile roho ya dunia imo, akaona kukaa nyumbani inashindikana, ngoja siku moja nijichanganye na wenzangu. Akaenda pale. Alipoenda pale, kumbe yule baba ameweka mitego, akapigiwa simu, mchumba wako yuko hapa. Binti mwenyewe mdogo ana miaka 19, yule baba ana miaka 65. Wanapenda masponsa. Wewe binti mdogo unaenda kulala na mzee. Kama sio shetani nini? Yaani kabinti kadogo kana libaba likubwa.
Hapa muombee sana watoto wenu. Hii sio ya kawaida. Kwa sababu mimi ninachojua zamani hizo wakati mama zetu mnakuwa kama msingeyafanya ni aibu. Yule mzee akamwambia nimekuacha kuanzia sasa. Alipomwacha matatizo yakaanza. Akaanza kutokewa na babu usiku. Akawa na yule babu anamzini yule binti. Anakuja live live anamzini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baadaye siku moja akamwambia, wewe ulinitafuta mimi nishakufa. Kwa nini ulikuja kulala kaburini kwangu? Ulilala ukanisumbua, ukanilalia usiku kucha. Na mimi lazima nikulalie kila siku.
Amen.
Pointi yangu ni ipi? Nimeamua. Ndio maana lala kaburini analala. Si ndio hivyo? Sasa tatizo watu mambo ya Mungu wanayachukulia ni ya kawaida. Akija ukamwambia kesho rudi, anaweza asirudi. Mimi nimeona wengi naambia kesho njoo nakusaidia. Akienda mwingine alinitumia message, mwingine aliniambia mchungaji, kuanzia leo na kublock. Mama mmoja, dada mmoja kutoka wapi? Kigamboni. Kamwambia ukiniblock umeblock maisha yako. Kamwambia wala hainihusu kwa sababu haunisaidii chochote. Kisa amekuja, alikuja siku ambayo sio ibada, nikamwambia mimi sipo. Sasa mimi nimeshafika cha mwisho nafanyaje? Nikamwambia sasa mimi niko Sinza. Nitoke Sinza nije kukuhudumia wewe? Rudi, njoo kesho Jumanne. Na kublock. Ila angekuwa mganga wa kienyeji hawezi kumwambia hivyo. Anaogopa tu akimwambia nitakutumia jini hadi samee mtaalamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokuja mbele za Mungu akwambia kitu, wewe nenda na neno alilokuambia. Liamini hilo neno alilokuambia. Sema amen. Sema amen. Mambo ya kona kona yasaidie. Kuamua kumtafuta Mungu, mtafute Mungu. Mungu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nawe sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, naomba unirehemu. Shida nilionayo, hitaji nilionayo, naomba Bwana Yesu ipatikane kwako. Ninaomba Bwana Yesu unijibu wewe, nijibu Baba, jibu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, sina Mungu mwingine zaidi yako wewe, naomba unirehemu. Nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Kabla ya kuingia kwenye maombi, chukua sadaka yako. Nisamehe, nisamehe, unisamehe, naomba katika jina la Yesu nabariki watoto wako. Ninasema asante kwa ajili ya utukufu wako e Bwana Mungu ambaye umewaleta watu wako asubuhi ya leo na umewakusanya. Ninawaombea baraka na neema. Ninaomba Bwana ukasikilize maombi yao na kupitia sadaka hizi Bwana wakabarikiwe, wakainuliwe kwa mkono wako ulio hodari.
Nami kama mtumishi wako ninawabariki Yesu aliye hai. Pokea baraka na neema. Yesu akutunze na kukuhifadhi kwa jina la Yesu.
Nisamehe hata kama nina dhambi, nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe, naomba unipende hata kama nina dhambi,
Tuna sadaka ya Injili. Njoo mbele nikuombee. Chukua sadaka yako ya Injili. Yesu, asante kwa ajili ya watu hao ambao wako tayari kusindikiza Injili na ili Injili ihubiriwe. Unasema ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari ya mema. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako, ninaachilia baraka, ninaachilia utukufu, ninaachilia nguvu, ninaachilia neema, ninaachilia kibali, ninaachilia mpenyo Bwana. Ninaamuru roho ya ustawi iwe juu yao. Kila mtu Bwana ambaye anaisindikiza Injili, ili Mungu tuzidi kuihubiri Injili, ulinzi walio wagonjwa ukapone kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema, pokea baraka, pokea ushindi, pokea kibali, pokea neema katika jina la Yesu aliye hai. Sema nina Baba, macho, anza kuandaa moyo wako, anza kuandaa moyo wako. Kuna kitu Mungu anataka kufanya siku ya leo. Kuna watu Mungu anataka wasaidie mchana wa leo. Sema Bwana, nifungue, fungua maisha yangu, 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 fungua maisha yangu. Kila kilichonifunga kiachilie kwa jina la Yesu. Kiachilie, kiachilie, kiachilie. Kila nguvu iniachilie. Roho mbaya, roho ya giza, roho ya uovu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu yangu, achia maisha yangu. Kiwa na kikataa, na kikataa. Anza kukataa kila hali, anza kukataa kila hali, anza kukataa kila hali, anza kukataa kila hali kwa jina la Yesu. Kataa. Anza kuamuru, anza kuamuru, anza kuamuru, anza kuamuru, anza kuamuru, anza kuamuru, anza kuamuru. Ra pa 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 pa. Rika ta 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 ta. Anza kuamuru, anza kuamuru, anza kuamuru, anza kuamuru, anza kuamuru hizo nguvu zote. Anza Kuamuru hizo roho zote, zote, nguvu zote zinazokukwamisha, roho ya kurudi nyuma itoke juu yako, itoke juu yako, juu ya maisha yako. Kila roho Bwana ninazikataa kwa jina la Yesu, ninazikataa kwa jina la Yesu. Hizo roho mbaya zinazotoka ndani, zinazotoka kwa ibilisi, hizo roho zote ninazikataa kwa jina la Yesu, ninazikataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaita damu yako Bwana, ninaita nguvu zako Bwana, ninaita uwezo wako Bwana. Bwana ambao shetani anaupenyeza anataka kuharibu. Baba, ninasema kwa damu ya mwana kondoo, hatofanikiwa juu ya maisha ya Bwana. Hataomba, apisha kila nguvu yote, apisha kila nguvu yote, apisha kila roho zote, apisha kila unachokiona. Madeni yatoke, roho ya kukataliwa itoke, roho ya kutokuolewa itoke, roho ya migogoro kwenye ndoa itoke, roho ya kutokufanikiwa itoke, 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 itoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Apisha nguvu zote, apisha roho zote na nguvu zote. Baba, ninasimama the spirit of backwardness, ninakataa hiyo roho Bwana, ninaomba ruhusu onekane Baba, ukaonekane Baba, ukaonekane Baba. Baba, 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 Baba. Shakara Baba, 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 Baba. Shakara Baba, Baba, Baba. Shakabaka, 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 ribakata, riba, ribakata, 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 ribakata. Omba, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Kila kilichokwama, kila kilichoshikiliwa, kila kilichoshikiliwa, Baba nakiachilia, kinaachiliwa, kinaachiliwa. Kwa jina la Yesu. Baba ninakuita, Baba ninakuita, Baba ninakuita, Mfalme nakuita, kimbilio nakuita, ninaita neno lako, ninaita mamlaka yako, naita uzima wako. Baba jidhihirishe, Baba tembea, maana imeandikwa katikati yetu utatembea Bwana. Nami ninaomba ututembelee mchana wa leo, gusa kila mtu. Rakakakaka, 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 rakakakaka. Inafunguliwa. Achia kwa jina la Yesu. Roho zozote zinazokurudisha nyuma, roho za kurudi nyuma, unaota mambo ya zamani, kwa jina la Yesu hiyo roho inatoka. Roho ya kukataliwa toka, kwa mizimu, roho zote chafu zinazosimama kwenye maisha yenu nazikataa, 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 nazikataa. Kila uchawi wa kulishwa, kila chakula cha giza unachokula ndotoni kinatoka, kinatoka, kinatoka. Paza sauti yako, omba, paza sauti, paza sauti mbele za Bwana. Sema neno, sema, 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 sema. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Unafunguka, unafunguka. Milango iliyofungwa inafunguka. Majibu yako yaliyosubiri kwa muda mrefu na nafunguliwa. Funguka. Omba, omba, omba. Kila anayeumwa, kila anayeumwa, ni wakati wake wa kupona, ni wakati wako wa kupona, ni wakati wako wa kupona. Nasema upone, nasema upone, nasema paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Raka baba baba, Wanafunguliwa sasa.
Kuna mtu umebeba roho ya kukataliwa. Kuna mtu umebeba roho ya kukataliwa. Kuna mtu umebeba roho ya kukataliwa. Hiyo roho ya kukataliwa inaondoka. Hiyo roho ya kukataliwa inaondoka. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Hiyo roho inatoka. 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 Toka kwa jina la Yesu.
Roho ya kuzuiliwa, roho ya kuzuiliwa.
Riba baba baba baba, unakataliwa, unakataliwa hata na ndugu, unakataliwa hata na wazazi, hata na watoto, unakataliwa hata na mume. Hiyo roho naiapisha, naiapisha, naiapisha roho ya kukataliwa. Moto mtakatifu, moto mtakatifu, moto mtakatifu, moto mtakatifu kwa jina la Yesu. Wake wakufunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Inakufungua madhabahuni, unafungua makaburini, inakufungua madhabahuni, unafungua kwenye vibaya, na kufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka haraka. Uliyemfunga dada huyu. Out! Out! Toka! Sema nafunguliwa. Nguvu zote za giza. Niachie. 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 Kwa damu ya Yesu. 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 Nafunguka. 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 Toka kwa jina la Yesu. Aliyekukamata kuachilie. Aliyekukamata kuachilie. Aliyekukamata kuachilie. Aliyekukamata kuachilie. Toka. Toka adui. Kila uliyezibiwa milango ya baraka, hiyo milango naifungua. Kila uliyezibiwa usifanikiwe, ninaachilia roho ya ustawi. Ninaachilia roho ya ustawi. Lazima ufanikiwe. Lazima ufanikiwe. Ikiwe watoto wako wafanikiwe, wafanikiwe. Wanaofanya biashara wafanikiwe. Wasioolewa, walio na migogoro ya ndoa itoke kwa jina la Yesu aliye hai. Magonjwa yote, kisukari, kansa, ukimwi, toka kwa jina la Yesu. Matumbo kuma, uvimbe wowote uliokaa ndani ya mwili wako, roho za uvimbe naziapisha, ziyeyuka kuanzia sasa, ziyeyuke, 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 vimbe zote naziyeyusha kwa jina la Yesu. Uliyetupiwa majini, laana, uliyetupiwa madeni, leo yanaondoka, leo yanaondoka, leo yanaondoka, leo yanaondoka, leo yanaondoka, leo zote zinatoka, leo zote zinatoka, leo zote zinatoka. Nguvu yote ya giza iliyokamata maisha yako kwa mzito, usiku nakimbizwa, usiku na vitu vya kutisha, leo nafunguliwa. Hora mama mama mama, hora mama mama mama.
Nyosha mikono yako juu vizuri. Kuna mtu viungo vyako ujione, ila viungo vyako hautumii viungo halisi, hautumii viungo halisi. Hivyo viungo vyako havipo tena kwenye ulimwengu wa Mungu wa roho. Kama ni mikono sio ya kwako,
Kama ni miguu sio ya kwako, kama ni macho sio ya kwako, popote ulipo na kuitika haraka, itika haraka. Macho ya mtu yaliyoibiwa, macho ya mtu yaliyoibiwa, macho ya mtu yaliyoibiwa, miguu ya mtu iliyoibiwa, fyatuka, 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 toka, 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 kamata moto, kamata moto.
Yako inatumika kwenye ushirikina. Sura yako inatumika kwenye ushirikina, inatumika wewe bila kujua.
Kuna mtu anatumia sura yako. Yeyote ambaye sura yako imechukuliwa, nyota yako imechukuliwa, na hiyo sura, hiyo sura, hiyo sura, hiyo sura, hiyo sura, hiyo sura, hiyo sura inarejeshwa, inarejeshwa, inarejeshwa. Moto.
Mwilini leo vinavunjwa, leo vinaharibiwa, leo vinaharibiwa, leo vinaharibiwa, vinavyotembea ndani ya mwili wako. Hiyo joka, ewe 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 joka, na kukamata ewe nyoka, na kukamata wewe dada, nyoka unayetembea ndani ya mwili wa mama, nyoka unayetembea ndani ya bahari, nyoka wa bahari, unatoka, unatoka, fire.
Nakutamkia mema. Walikutamkia mabaya, natamka mema. Walikutamkia kushindwa, natamka kushinda. Walikutamkia kwa utaweza,
nasema utaweza kwa moto, moto, moto. Ulivyolishwa vinatoka. Yeyote Bwana aliyelishwa, shika tumbo, shika tumbo, chochote ulicholishwa kinyume na mapenzi ya Bwana, cha giza, nyama za kichawi, nyama za kichawi, nyama zote za watu zinatoka, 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 zinatoka kwenye tumbo, tumbo linalouma. Yesu anakukomboa, Yesu anakukomboa, Yesu anakukomboa, Yesu anakukomboa, Yesu anakukomboa. Fire, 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 moto, kamata moto.
Funika macho yako, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini wakati unafunika macho. Kama kuna kitu unakiona kinang'ang'ania maisha yako na unataka ukisemeshe mbele za Bwana, chukua sadaka yako, njoo upige magoti hapa. Njoo upige magoti, wahudumu wanakuelekeza. Njoo upige magoti. Fungulia. Hii Mungu alinipa agizo. Mungu alinipa huo ufunuo. Tunaifanya kila ibada. Piga magoti hapa. Anza kusema, anza kusema na sadaka hiyo. Anza kusema na sadaka hiyo. Anza kusema na sadaka hai, anza kusema. Anza kusema na sadaka hiyo. Isemee maneno, sema maneno. Sema maneno, sema maneno. Sema, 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 sema. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakata kata kata. Rimakatara baba baba.
Sema, sema. Sema neno. Sema juu ya sadaka hiyo, sema. Sema. Inakusikiliza hiyo sadaka. Ipo kwa ajili ya kukusikiliza. Ipo kwa ajili ya kukusikiliza. Ipo kwa ajili ya
Nasikia kuitwa. Nasikia kuitwa. Sema mbele za Bwana. Omba sadaka yako. Safiwe kwa damu yako kwako.
Bora Baba. Sema, sema, sema. Sema, jiambatanishe. Sema, sema. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu akufungue.
Hiyo shida iliyong'ang'ana iondoke. Hiyo shida iliyong'ang'ana iondoke.
Kwa jina la Yesu. Kama ni mizimu itoke. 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 Itoke kuanzia sasa. Itoke kwa jina la Yesu. Yesu anakufunika. Yesu anakuinua. Yesu anakushika mkono. Utavuka tu. Utavuka tu. Utavuka tu. Uvuke. Unavuka. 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 Nasema unavuka. Yesu anakuvusha. Yesu anakuvusha. Yesu anakuvusha. Kwa jina la Yesu. Sasa uvuke kuanzia sasa. Uvuke kuanzia sasa. Uvuke kuanzia sasa. Uvuke. Yesu akuvushe. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Yesu akuvushe. Kwa jina la Yesu. Yesu akuvushe. Yesu akuvushe binti. Yesu akuvushe. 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 Uvuke kwa jina la Yesu. Uvuke mama. Uvuke baba. Nasema unavuka. Nasema unavuka. Uvuke kwa jina la Yesu. Uvuke kwa jina la Yesu. Yesu akuvushe. Yesu akuvushe. Yesu akuvushe. Yesu akuvushe.
Iliyokaa kwa muda mrefu katika maisha yako, inayokufanya inafutwa. Inafutwa, inafutwa, inafutwa. Yesu, nasema inafutwa, nasema inafutwa, nasema aibu, nasema aibu, aibu juu ya mama huyu, aibu yote Bwana iondoke. Aibu itoke, aibu itoke, aibu itoke, aibu itoke, aibu itoke, inatoka aibu, aibu itoke, iachilie maisha yetu, iachilie watoto Bwana. Aibu inatoka, aibu inafutwa, inafutwa kwenye ukoo wako, inafutwa kwenye ukoo. Madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Bwana inafanya kazi, madhabahu ya Bwana inafungua watu. Umekuja kwa Bwana, umekuja kwa Bwana, umekuja kwa Bwana.
Inatoka. Yesu anakufuta machozi. Yesu anakuinua tena. Oh, rabababa. Likatakarababakota.
Kwa jina la Yesu.
Weka sadaka yako madhabahuni pale.
Toka. Mwachie kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nakufungua. Binti na kutoa nguvu za giza. Toka mwachie.
Fumba kinywa, nenda.
Fumba kinywa. Fumba kinywa. Toka kwa jina la Yesu. Out. Toka haraka. Mwachie. Enuka. Nyosha mikono yako. Yesu, nakushukuru kwa ajili Baba, asante kwa
Baraka zako na neema yako. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye nguvu. Na kushukuru Mfalme kwa ajili ya utukufu wako na neema yako. Kila mtu aliyezuia ibadani, naomba Bwana ukambariki, ukamfungue na kumponya, ukamtangulia hivi ibadani na wanaobaki Bwana pamoja nao. Katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Juu sana, sasiliwi kwa haya, machozi na magumu, mimi ni mshindi tu. Silie Mungu, haijalishi yeye ni nuru yangu, nitashinda hivi vita, yote yatapita, nitasimama tena, nitainuka tena. Mimi ni wa juu, simama tena, nitainuka tena. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu,
Unafanya nini miguuni mwako? Eh? Utaki? Utaki aje huko? Ndio maana unamletea mauzauza. Eh? Haya, fungua miguu yake. Kwa nini utaki aje? Kwa nini utaki aje? Sema. Namfungua. Utaki afunguliwe? Eh? Wewe ndio bado unamfuatilia? Eh? Wewe ni mtumishi wa uongo. Bado unamfuatilia. Toka kwa jina la Yesu. Nafungua miguu yake. Iachilie aje kanisani kwa jina la Yesu. Maana nini? Usiku amekwambia aje? Amesemaje? Ilikuwa inatoa mwanga hivi. Ah, njoo. Fire. Mwachilie binti huyu usirudi tena.
Nahisi wakati wa mazuri, nahisi kukushukuru. Yanapotokea mema, ngumu kuamini kuwa hata na mazuri pia umeyaruhusu. Yanapotokea mema, umeruhusu mazuri nifurahi, tena nikushukuru kwa niwe hodari, na tena nikusifu mbele mahali. Haya ni muda tu, macho yangu yatazama mbali kuliko utukufu. Mema yote mema, hata magumu yana ukweli, yote mema, yote mema, sitalaumu, sitakufuru. Yote mema, yote mema, yote mema, yana ukweli, yote mema,